A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika tumekutana tena katika kuendeleza darsa zetu hizi, darsa ambazo tunayazungumzia na tunayatahadharisha madhambi makubwa makubwa, na lengo la kujitahadharisha na lengo la kutahadharisha na madhambi haya makubwa ni ili tuweze kuyaepuka na tuweze kukaa mbali nayo, ndio Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aweze kutufutia maovu yetu na atuingize katika pepo yake kwa kule tu kuyaepuka haya madhambi makubwa makubwa. Na leo ndugu zangu, tuko katika kuziangalia aya za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ambazo zinatufafanulia moja kati ya haya madhambi makubwa ambayo leo tuko katika kuyabainisha na kuyafafanua. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuambia katika Qur'ani, katika Suratul Qalam. Mwenyezi Mungu atuambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim. Mwenyezi Mungu atuambia kwa ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wala tuti' kulla hallafin mahin, usimtii yoyote ambaye ana tabia ya kuapa apa sana, mahinin, mtwevu ama mtu mwenye kudharauliwa. Wala tuti' kulla hallafin mahin, usimtii yoyote mwenye kuapa apa sana ambaye ni mtwevu, ambaye ni arrajulu tafihu, mtu ambaye hana mbele hana nyuma, jambo lolote yeye ili aaminiwe ni mpaka aape aape ndio jambo lile lionekaniwe lina uzito. Mwenyezi Mungu amwambia mtume, simtii mtu kama huyo. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea kuzitaja hizi sifa za huyu mtu ambaye asituiwe. Kwanza, halafin mahin, mwenye kuapa sana. Pili, hammazin, mwenye kukonyeza, yani mwenye kusengenya kwa ishara, ni ile wailul likulli humazatin lumaza. Usimtii mtu ambaye ni hammaz. Alafu Mwenyezi Mungu asema mashain binamim, mtu ambaye kazi yake ni kutembea sana akitongeleza, ni kutembea sana na kutia fitna, ni kutembea sana akichonganisha. Kwa hiyo hapa ndugu zangu kuna sifa tatu ambazo zimetajwa. Kwanza kuna sifa nne. Kwanza ni halaf, mtu mwenye kuapa sana. Pili, mahin, mtu ambaye ni mtu mtwevu, yani mtu duni. Tatu ni hammaz, mtu ambaye kazi yake ni kusengenya sana, ama kwa lugha nyingine mtapitapi sana. Kisha nne, mashain binamim, mwenye kutongeleza ama kuchonganisha watu sana. Yani hiyo ndio sifa yake na tabia yake. Sasa katika hizi sifa zote ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja, sisi tunataka tusimame katika hii sifa ya mwisho ambayo ndiyo maudhui yetu ya leo, kwamba Mwenyezi Mungu amemkataza mtume asimtii mtu ambaye ana sifa ya annamam, mtu ambaye ni mchonganishaji, mtu ambaye kazi yake kubwa yeye ni kuhakikisha jamii zinagombana, ni kuhakikisha familia hazielewani, Ni kuhakikisha marafiki wanateta, ni kuhakikisha anatia ugomvi, yaani haoni raha yeye, na hata akinwa maji hayaoni kama maji yale yanashuka katika tumbo lake, maadam bado hajachonganisha, maadam bado hajatia ugomvi kati ya familia mbili, azifanye familia zile mbili ziwe zimekosana, hazielewani. Sasa mtu mwenye sifa kama hii, annamam, mchonganishaji, sifa hii ndugu zangu ni miongoni mwa madhambi makubwa kwa yule aliyenayo. Kwa yule ambaye sifa hii anayo, ajue kuwa sifa hii ni miongoni mwa madhambi makubwa, madhambi ambayo yanamwangamiza mtu na kumtia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na twataka tuzieleze nusus zinazothibitisha hilo, twataka tutoe dalili zinazothibitisha kweli kuwa ni kweli mtu ambaye ni namam, mtu ambaye ni mchonganishaji hawezi kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, bali ataupata moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa kile kitendo cha uchonganishaji ni miongoni mwa madhambi makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, ni miongoni mwa madhambi makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameyakemea, na mwenye kulifanya linalokatazwa na Mwenyezi Mungu amelisongelea mojawapo wa madhambi makubwa, na majuto atakwenda kuyapata siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni muhimu jambo lolote litiliwe taarifu ili lijulikane, liarifishwe hichi kitu ni nini, yani kifanyiwe kile kitu definition. Ukikidefine kitu ndio utajua kwamba hichi kitu ni kizuri, hichi kitu ni kibaya, ama utajua hichi kitu ni kitu gani baada ya kukidefine. Na wanatuambia wanazuoni kwamba ukisikia neno la namam ama annamima, neno hili la annamima kutongeleza, namam ni ule mwenye kuchonganisha. Neno hili la annamima wanatuambia maana yake huwa man yanqulu alhaditha baina nnasi ala jihati alifsadi bainahum. Ukisikia huyu mtu ni annamam, basi ni yule ambaye yuwachukua maneno ya huku akiyapeleka huku kwa lengo la kuwagombanisha watu. Huu ni namam. Ukisikia hii ndiyo annamima, maana yake huwa naqlu hadithi nnasi lilifsadi bainahum, ni kuchukua yale maneno, kile kitendo cha kuchukua hapa ukapeleka huku, huku ukaregesha huku ili wagombane. Kile kitendo ndio annamima, ndio uchonganishaji. Yule anayeyachukua sasa ndio namam, mwenye kuchukua maneno akapeleka huku, huyu ndio mchonganishaji. Kile kitendo chenyewe ndio annamima, uchonganishaji. Na tabaan ni jambo ambalo liko katika jamii, ndugu zangu, ni jambo ambalo liko na tunashuhudia watu ambao kazi yao ni kuhakikisha amegombanisha marafiki, amegombanisha mandugu, amegombanisha wanandoa, amevunja majumba, ameharibu mitaa. Hapo ndio mwenyewe huketi na kusikia raha baadaye kwamba hii ni kazi kubwa mimi nimeifanya. Hajui kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amekataza namima na annamam hawezi kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika hadithi iliyoko katika Sahihu al-Bukhari na Muslim, hadithi ambayo ni muttafaqun alayh, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema la yadkhulul jannata nammamun, yoyote ambaye ni mtongelezaji haingii katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Yeye ni mtu ambaye ni mchonganishaji. La yadkhulul jannata nammamun, mchonganishaji pepo ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aisahau. Ukiambiwa sahau pepo, nini kilichobakia? Ni moto. Ni moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo jambo lolote linalotunyima pepo likatupa moto ni katika mambo mabaya na ni katika mambo ambayo yatakiwa yaepukwe, kwa Kwa sababu linatupeleka mahali pabaya na hakuna mtu ambaye yuaridhika kwenda kupata moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ile siku Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yuwatembea pamoja na baadhi ya masahaba zake, wakapita katika baadhi ya makaburi. Wakipita, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawaambia masahaba, innahuma la yu'adhabani, haya makaburi mawili munayoyaona, waliomo ndani ya makaburi haya wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi kwa kuwa wamefanya madhambi makubwa sana, wamefanya mambo mazito kimaoni yenu, yani sio kwa madhambi yenyewe si makubwa, lakini hawa wanaadhibiwa na kuadhibiwa kwenyewe si madhambi makubwa kimaoni yenu, ingawaja ni madhambi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akasema, bala innahu kabirun, ni madhambi makubwa. Tumesema wanaadhibiwa na hawaadhibiwi kwa makubwa, lakini ni makubwa. Kisha Mtume akasema, huyu wa kwanza, amma ahaduhuma fakana la yastabri'u min baulihi, huyu mmoja alikuwa akikojoa hajikohozi kohozi, ama kwa lugha nyingine hajiepushi na kurukiwa rukiwa na mikojo yake, yuakidhi haja huku mikojo yamrukia rukia kwenye miguu. Na tumesoma katika hadithi, aktharu adhabi alqabri min albaul, adhabu ya kaburi sana itawapata watu kwa kusababishwa na mkojo. Yani mtu hajiepushi mrukie rukie, ama akimaliza kukojoa hajikohozi kohozi ili kutoke kile kilichobakia, asiwe baadaye atakuwa katika shughuli zake mara kutoke kitu katika mkojo. Kwa sababu hapa kuna nukta muhimu ndugu zangu. Tunapokwenda kukidhi haja ndogo tukamaliza, kuna kitu hubakia, kitu kidogo hubakia mule ndani mwa ile nafsi ya mtu, ikawa kile kitu hakikutoka. Hichi kitu kutoka kwake, ukisoma katika kutubul fiqhi utaambiwa ujikohoze kohoze bitanahnuhi, ujikohoze kohoze, ungurume ngurume, ili kile kitu kipate kutoka kisibakie. Au biimrari lyadi lyusra ala asfali lqadhibi. Utaona katika vitabu vya fiqhi waandikiwa maneno kama haya: pitisha mkono wa kushoto chini ya kigongo, yani kigongo cha mswaki, kinaya, manake chini ya ile nafsi uwe wapitisha mkono namna hii, kama kukitoa kile ambacho kitabakia pale ndani. Au binatri, waambiwa kunguta kunguta, shika ile nafsi yako uikungute namna hii, ili kama kuna kitu ndani kimebakia kitoke kitu kile. Lakini sasa kuingia na kutoka spidi, baitul khala, umeingia umekidhi haja ndogo, hujamaliza uzuri, wataka ukimbilie uwahirakaa, wataka ukimbilie usikose jamaa, wataka ukimbilie sijui kuna mtu hapa jamaa ikiisha atatoka haraka na mazungumzo naye, kumbe umejinajisisha wewe pale chooni. Dhahirul amri ni kwamba umejitahirisha, lakini ukitoka nje baada ya muda mchache ukiwa wachuchumaa, wainuka, yani unafanya movement zozote, kuinama, kuinuka, kuna kitu katika mkojo huwa kimebakia kinatoka chir, kimekunajisishia nguo, pengine huo umetawadha uko ndani ya swala bila kujua, imekuharibia ibada. Kwa hiyo ni nukta muhimu ndugu zangu, kwamba kule kujikohoza kohoza tunapokuwa chooni, ili tuhakikishe kwamba kimetoka kitu chote katika ile sehemu ya kukidhi haja, ni miongoni mwa dharura sana wakati wa kukidhi haja. Yale maneno hayakuandikwa na fuqahai bila ya sababu. Hawakuandika kwamba wao ndio walikuwa na shaka sana, sisi hatuna shaka. La, yameandikwa kwa sababu yafanyiwe kazi ili ibada zetu zibakie kuwa salama, ziwe ibada ambazo zamridhisha na kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema huyu mmoja, fakana la yastabri'u min albaul, alikuwa huyu mmoja hajikohozi kohozi huyu wakati akimaliza mkojo, ama hajiepushi na mkojo. Kisha Mtume akasema wa amma al-akharu, na huyu mwingine fakana yamshi bin namima, Alikuwa kazi yake ni kutembea kwa kuchonganisha, yani anachukua maneno ya huku anayapeleka huku, na anachukua ya huku anayaregesha huku, kwa lengo la kufanya watu watete. Mtume asema haya madhambi mawili ndio yanawafanya hawa waadhibiwe, na huenda haya madhambi mawili nyinyi kimaoni yenu ni madhambi madogo, hamuyaoni kuwa ni makubwa, lakini hakikisheni kuwa ni madhambi makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, kiasi amewafanya hawa ndani ya makaburi yao wanaadhibiwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha aletewe jarida, karara, aletewe karara, akalipasua mara mbili, akakita katika kila kaburi, kisha akasema yale maneno, la'allahu an yukhaffafa anhuma ma lam yaibasa, huenda Mwenyezi Mungu akawahafifishia hawa adhab mida haya makarara niliyokita katika makaburi yao hayajakauka. Mtume akakita kwa kutarajia maadamu hayajakauka Mungu awahafifishie adhab ndani ya makaburi yao, na ndio ikawa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na sisi tunapozikana tunakita miti katika makaburi yetu kwa kutaraji Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amkhafifishie adhab yule ambaye tumekwenda kumpeleka sehemu ile ya haki, ambayo na sisi insha Allahu Taala zetu zikifika Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, tupelekwe kwa salama, twende tukaipate pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa namima ni sifa mbaya ikiwa inaleta adhab ndani ya kaburi kabla ya adhab ya akhira. Hii ni sifa mbaya, ni sifa ambayo ni miongoni mwa madhambi makubwa, inamwangamiza mtu yoyote ambaye atakuwa nao sifa hii. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alibainisha kwamba hii ni sifa mbaya na atakayekuwa nayo ndiyo mbaya zaidi katika watu. Mtume akasema tajiduna sharra nnasi dhal wajhain, yoyote ambaye ana nyuso mbili, huyu ndiyo mtu mbaya katika watu wote. Tajiduna sharra nnasi dhal wajhain, yoyote ambaye ana nyuso mbili katika watu, huyo ndiyo mbaya wao. Akabainisha hizi nyuso mbili ni vipi? Ana sura mbili, ukimwona huku ana sura nyingine, huku ana sura nyingine. La, Mtume akasema sura mbili maana yake alladhi yati haulai biwajhin wa haulai biwajh, ni yule ambaye akija huku yuaja na uso mwingine, akienda kule enda na uso mwingine. Akija huku aja mimi rafiki yenu, mimi ni kipenzi chenu, nawaletea maneno ili wale nao ampe. Akiondoka nao yuenda kule, mimi ni rafiki yenu nyinyi, yuwakashifu hao. Akirudi huku yuwakashifu wale, akienda kule yuwakashifu hawa. Yani akienda kule ni rafiki yao, hawa wamekuwa maadui. Akirudi huku rafiki yao, wale wamekuwa maadui. Ndio maana ya dhal wajhaini alladhi yati haulai biwajhin wa haulai biwajhin. Kisha Mtume akasema waman kana dha lisanaini fi dunya, na yoyote mwenye ndimi mbili hapa duniani, akienda huku achonganishe ajipendekezeshe, akirudi kule achonganishe ajipendekezeshe kwa kashifu hawa. Huu ndio mwenendo na system ya maisha yake. Mtume asema waman kana dha lisanaini fi dunya fa inna Allaha yaj'alu lahu lisanaini min narin yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu atamjalia ndimi mbili za moto siku ya Kiyama, ili adhabu yake iwe adhabu juu ya adhabu. Unajua kuna viungo katika mwanadamu havijazoea dharubu, kuna viungo havijazoea dharubu kabisa. Huwezi kufananisha huu mkono huku na huku. Huku kumezoea dharubu na mambo mazito kuliko upande huu. Kwa hiyo jinsi ambavyo waweza kupewa adhabu kwa huku ukaumia, huku waumia mara mbili yake, kwa sababu huku hakujazoea adhabu. Na ndio mfano wa ulimi. Ulimi ni miongoni mwa viungo ambavyo havijazoea dharubu. Wewe ukitafuna chakula tu kisha ukajiuma kwa bahati mbaya ulimi, huwa kile chakula wakurubia kupoteza hamu yote ya kula chakula kile, umejiuma kidogo. Sasa chukua mfano, si kujiuma, ni ulimi umewashwa moto, adhabu. Baada ya kuwashwa moto, Mwenyezi Mungu amekujalia na ulimi wa pili umewashwa moto vile vile, yani una adhabu mbili. Baada ya kuwa huo ulimi mmoja ni adhabu kamili, kisha umeongezwa na nyingine, kwa sababu wewe si ulikuwa wajua sana kuchukua maneno ya huku kupeleka huku.
Ukifika huku wakashifu wale, uchukue ya huku yaregeshe kule, ukifika kule wakashifu hawa. Basi leo twakupa ndimi mbili za moto ili uonje uchungu wa adhabu, ujue kwamba kuchonganisha watu na kuwafanya wawe mbalimbali wakati Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe watu wamoja ni miongoni mwa madhambi makubwa ambao yanakuangamiza na yanakufanya ukapate adhabu kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio sasa ulama wakatupa dawa, wakatuambia mtu akikuletea maneno una njia sita wewe waweza kuzitumia. Yani yule annamam, mchonganishaji, atakapokuja kukuletea maneno yake ya uchonganishi, una njia sita za kutumia za kujinasua na kutoathirika na yale maneno yake. Kwa sababu kuna wengine mashallah wamepatiwa ulimi, anaweza kukutengenezea maneno mpaka we mwenyewe ukaona huu ndio ukweli. Filhal ni mrongo, hana ukweli wowote, akakuangamiza wewe, mbali na kuwa yeye mwenyewe tangu mwanzo ashaangamia kwa kukuletea yale maneno, akakufanya uchukue hatua ambazo si za ukweli, ziende zikakujutishe siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia sita. Wanasema njia ya kwanza, ukiletewa maneno na mtu yoyote, alla yusaddiqahu, maneno ya uchonganishaji usimkubali wala usimwamini, usimsadikishe. Mtu amekuja kwambia ndugu yako bana amenambia kadhaa, ona ule jirani yako ule amefanya kadhaa na kadhaa. Wanasema njia ya kwanza, alla yusaddiqahu, usimsadikishe huyo mtu, liannahu namamun fasiqun wa huwa mardudul khabar, usimkubalie maneno yake, usimsadikishe mchonganishi huyo, msikilize, kimaliza mwambie handa zako, usiyafanyie kazi wala usimsadikishe. Jiambie muone ni mrongo, na ale alokuja kuniambia ni ya urongo, wala hayanitidhiki, hayanisumbui katika moyo wangu. Wanasema ulama, hii ni njia ya kwanza, usimsadikishe kabisa. Njia ya pili wanasema an yanhahu an dhalika, mkataze, mkataze, mwambie angalia, hii sifa itakuangamiza wewe, mbona aniletea maneno ya ubaya kuhusu ndugu yangu? Kwa sababu wanasema ulama, man namma laka namma alaik, yoyote ambaye yakuletea maneno ya uchonganishi kutoka kwa watu, anakwambia kina fulani bana wanasema 1 2 3 kuhusu wewe, ujue na wewe yale utakayomwambia sasa atayapeleka kule. Kama ambavyo aliketi kule akasikia hayo, alafu akayachukua akaja nayo kwako akakwambia, na yale utakayoyasema wewe ujue atayachukua ayapeleke. Ndio man namma laka namma alaika. Kwa hiyo akikujilia na maneno ya uchonganishi, ataka kukuchonganisha na ndugu zako, jamaa zako, majirani zako, vipenzi vyako, familia yako, mkataze hilo. Wayansahahu, na umnasihi, wayukabiha fi'lahu, na ukifanya kibaya sana kitendo hicho, mkanye, mkataze, mkomeshe, mwambie hichi kitendo ni kibaya sana na usikiregelee tena. Wanasema hii ni njia ya pili, simsadikishe au mkataze na umnasihi kuwa aache sifa hiyo. Wanasema ya tatu, njia ya tatu unaweza kuitumia ili mchonganishaji asikufanye ukateta na watu. Wanasema njia ya tatu, mchukie yule mtu fillahi azza wa jalla, mchukie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo kuna kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuna kuchukia kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu. Mimi fulani namchukia, na sababu ya kumchukia ni kwa ajili ya Allahu jalla jalaluhu, kwa sababu mimi si eti namchukia maslahi ya kidunia, namchukia kwa dhamira zangu binafsi, la, namchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuna mambo yayafanya anayomkasirisha Mungu, mimi namchukia kwa ajili ya mambo hayo. Akiacha, mbona mimi kipenzi changu mkubwa sana? Chukie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wanasema ulama, hiyo ni njia ya tatu, kwa sababu wanasema kumpenda mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kumchukia mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa wajibu ambazo Muislamu anatakiwa awe nazo. An yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillahi ta'ala, umpende mtu kwa ajili ya Mungu tu. Na ukimpenda mtu kwa ajili ya Mungu usiulize Ile hadithi sahihi imetuambia nini? Yule malaika alitumwa na Mwenyezi Mungu asimame njiani. Kuna bwana ametoka alikotoka, anakwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu. Ametoka huko mwenyewe papa, yamfuata ndugu yake Muislamu nyumbani kwake kumsalimia, tena mji mwingine. Hadithi inasema anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, amekwenda kumtembelea ndugu yake kijiji chingine. Fa arsada Allahu ala madrajatihi malaka, Mwenyezi Mungu akamwekea malaika njiani kwa sura ya mwanadamu. Kifika kutana na mtu na ni malaika, malaika amwambia wenda wapi? Amwambia mimi naenda kijiji fulani, kijiji cha pili. Kuna nini huko kijiji cha pili? Anaenda kumwona ndugu yangu fulani, na si ndugu yake wa kuzaliwa, ni ndugu yake katika Uislamu. Naenda kumwona ndugu yangu fulani. Amuuliza, wampelekea lolote? Pengine umembebea zawadi ndio ilokufanya mpelekea. Amwambia la la la, mimi tu naenda kumsalimia. Pengine basi ukifika kule kuna mazuri utapata. Ambia la, sipeleki mazuri, sitopata mazuri, naenda tu. Yule malaika akamuuliza, basi hupeleki mazuri, hutwai mazuri, uenda kufanya nini hasa, kikupelekacho nkipi? Yule bwana akamjibu, amwambia ghaira anni ahbabtuhu fillah, mimi nimempenda kwa ajili ya Mungu tu. Kumbe kilichokutoa huku safari yote ni mahaba, wampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Basi sikiza, malaika amwambia fa inni rasulullahi ilaik, mimi ni mtume wa Mungu, nimetumwa kwako, yani mimi ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakwambia anna Allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu, Mwenyezi Mungu amenituma nikwambie kuwa na yeye yuwakupenda kama ulivyompenda mtu fulani kwa ajili yake. Ukishapendwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akishakupenda ndugu yangu, nini kilichobakia? Una nini ulichokikosa? Una kitu gani utakachotaka ukikose? Na wewe una mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanatuambia ulama hapa kwamba tumchukie yule mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kile kitendo cha uchonganishaji. Jambo la nne wanasema ili ujinasue na kuteta na watu kwa ajili ya yule mchonganishaji, wanasema usimdhanie vibaya yule ambaye umeletewa habari kuhusu yeye. Yule mchonganishaji amekwambia fulani ya kusema hivi 1 2 3, usimchukie yule wala usimuelewe vibaya wala usianze kumdhania vibaya yule aliyekuja kutajwa mbele yako, bali umsafishie nia na ujue kwamba ilikuwa ni maneno tu ya uchongeshaji yale mimi nimekuja kuletewa, kwa sababu ukimdhania vibaya utaingia katika ile aya ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran minadh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun, jiepusheni na dhana, dhana zitawatia madhambini. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an. Na wewe ukimsadikisha yule mchonganishaji wajitia katika dhana, utaanza kumdhania ndugu yako mambo ambayo labda hana, mambo ambayo sio ya ukweli, kisha alafu yatarudi kwako wewe mwenyewe ya kudhuru wewe mwenyewe. Njia ya tano wanasema ulama, isiwe ni sababu ya wewe kuanza kumchunguza yule ambaye umeletewa kwa maneno kuwa ya kuzungumza vibaya. Baada ya kuambiwa fulani ya kutaja, isiwe ni sababu ya wewe kuanza kumchunguza, kwa sababu utaingia katika ile aya wala tajassasu, msichunguzane. Sasa ukianza tajassus, wamchunguza ni ile ambayo ya ukweli, ni hapo utakuwa wajenga uadui kati yako wewe na yeye. Na wanatuambia njia ya tano, alla yardha li nafsihi ma naha namamu anhu, usiridhike wewe mwenyewe katika moyoni mwako kile ambacho kwamba yule mtongelezaji amekuletea, usikikubalie kikuathiri katika moyo wako, kwa sababu kikikuathiri kitakuweka mahali pabaya, na wala usiende kumweleza mtu mwingine yale ulioelezewa na yule mchonganishaji. Hizi ni njia sita ambazo tumepatiwa na ulamaa zinazoweza kutusaidia tunapoletewa maneno na mchonganishaji, maneno yale tusiyafanyie kazi wala tusiyatumie, ili kusije uadui kati yetu na ndugu yetu Muislamu, uadui ambao baadaye utatufanya tuingie katika majuto kwa kumsikiza yule mchonganishaji. Yeye ameshangamia, itakuwa tukimsikiza twajiangamiza na sisi.
Kwa hiyo ndugu zangu, haya tulioyazungumza ni kwa ajili ya kufafanua kwamba mchonganishaji ni mtu mbaya, na sifa ya uchonganishi ni sifa mbaya, ni sifa ambayo inamtumbukiza mtu katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mojawapo wa madhambi makubwa makubwa ambayo tunayafafanua moja moja kadri siku zinavyosonga. Bali ulama wamefikia kufanya ta'wil katika Qur'an. Ukisoma mpaka wamefika katika ile wamraatuhu hammalat alhatab, wametafsiri wamesema mchukuzi wa kuni iliyokusudiwa hapa ni kwamba alikuwa ni mchonganishaji. Wasema kumetajwa tamshi la alhatab kwa sababu kama ambavyo kuni zinaweza kuchoma na zikateketeza, basi kumefananishwa kuni hapa kwamba alikuwa ni mwanamke mwenye kuchukua maneno ya huku na huku na huku, kuchoma na kuteketeza, mfano wa kuni ambavyo zinaweza kuchoma na kuteketeza mahali zikiwasha moto. Miongoni mwa ta'wil za ulama katika kuiawil wa mraatuhu hammalat alhatab, ama ni miongoni mwa tafsiri katika kuzitafsiri aya hii, kuitafsiri aya hii, wanasema alhatab maksudio yake ni annamama, alikuwa ni mwanamke ambaye ni mtongelezaji ama ni mchonganishaji, kazi yake ni kuchukua maneno huku na kupeleka huku. Qur'ani ikamtaja kama mchukuzi wa kuni, yani anataka kuwasha moto katika majumba na katika miji ya Waislamu na kati ya ndugu kwa ndugu, wasijuane tena wala wasipendane tena. Basi ndugu zangu Waislamu, tujiepusheni na sifa hii. Tujiepusheni na sifa hii kwa sababu ni sifa mbaya sana. Imepokewa katika hikayat kwamba bwana mmoja alipita sokoni. Sikia, kule sokoni kuna mtumwa yuwauzwa, na mwenye kumnadia kunadi kumuuza yule mtumwa yuanadi kwamba huyu hana aibu yoyote. Kila akitangaza, haya jamaa, laisa bihi aibun illa annahu namamun faqat. Bwana yuatangaza hana aibu huyu mtumwa, ni mchonganishaji tu, kazi ni mbidii, nini nini anafanya kwa bidii, mambo yote anafanya kwa bidii, lakini ni mchonganishaji tu. Hiyo moja tu. Akawa bwana yuamtaja kwa sifa nzuri nzuri, kisha yasema ni mchonganishaji tu. Bwana akaona uchonganishaji tu kitu kimoja tu, lakini mimi nataka mtu wa kazi, na huyu itakuwa ni mtu wa kazi. Uchonganishaji hiyo tutamrekebisha kidogo kidogo, akamnunua akaenda naye nyumbani kwake. Angalia hatari. Akifika naye nyumbani kwake, tumika pale nyumbani. Baada ya muda, kwa sababu na mtumishi wa nyumbani pia, baada ya akiingia siku za mwanzo huwa ni mgeni na huwa ni muoga, lakini kadri siku zinavyoenda na anavyozijua siri za ile nyumba, na kila nyumba ina siri, anavyozijua siri za ile nyumba huwa ule uoga unampungua kidogo kidogo. Kadri anavyojua mama mwenye nyumba na anavyomjua baba mwenye nyumba, ndio kadri na ule uoga wake unavyopungua kidogo kidogo, mpaka akajihisi kama na yeye yuko nyumbani pale mahali. Sasa baada ya kuwa mazoea yameshakuwa na pale nyumbani ameshapazoea vizuri, siku moja akamfuata yule mke wa yule mama ambaye ni sayida wake, amwambia, ya sayidati, inna sayyidi yuridu an yatazawaja alaik, mumeo ambaye ndio bosi wangu anataka kukuolelea wewe mke mwingine. Ameniambia mimi kuwa ana azma ya kukuolelea mke mwingine, na habari za kuolelea mke mwingine si rahisi kwa mwanamke yoyote, hata kama amezikubali na ameridhika mume wangu kaoe, lakini bado katika moyo wake huwa kuna kitu. Si habari rahisi kwa mwanamke fil hakika, ni habari ambazo kidogo huwa zina utata ndani yake. Basi majumba mengine huvunjika, majumba mengine hubakia kuregarega, majumba mengine huwa amani imeshaondoka kwa sababu ya hili jambo la kwamba kuna mke wa pili ataka kuongezwa au ameshaongezwa. Na huyo mke kusikia kwa mume wangu mume wako ataka kuoa mke wa pili, haikuwa rahisi kwake. Tafanyaje mimi? Amesha panic sasa.
Tayari ameshahamaki, nifanyeje mimi? Yule bwana akamwambia tulia, tulia, amtuliza. Dawa iko. Dawa gani? Amwambia ukitaka huyu mume wako asiende kukuolelea mke mwingine, na ukitaka akupende, in aradti an yatifa alaik, ukitaka akupende kwako wewe awe haoni hasikii, ama kwa lugha za wenyewe umemweka kiganjani hapa, yani tusarifuhu kaifa tasha, ukimpeleka hivi atakwenda, ukimregesha hivi, ukimwangusha, wampeleka wewe utakavyo, ukitaka iwe hivyo. Amwambia fakhudhil Musa, chukua kijembe, wahliqi sha'aratin min tahti lihyatihi, kisha mtegeshe usiku amelala, umkate vijinywele chini ya kidevu chake, yani katika ndevu, mkate vijinywele kadhaa hivi kidogo. Kisha mwambia watruki sha'arati ma'aki, hivyo vijinywele sasa ulivyomkata katika ndevu zake kaa navo, alafu mimi nitakwambia tuvifanyeje, utaona we mwenyewe, utanikubali. Mama akaona njia ni hii, nataka mume wangu abakie na mimi peke yangu, nitaifanya hiyo kazi leo leo usiku, manake hataki kuchelewa. Sasa ikasema nitaifanya kesho, kumbe mkienda olewa hiyo kesho asubuhi yake. Leo leo usiku mimi tayari nitamkata vijinywele katika ndevu zake, kisha unambie tutavifanya nini vinywele hivyo. Bwana kwa bidii yule annamam akamkimbilia yule boss. Angalia ile hatari, na hichi ni kisa huzungumzwa sana. Akamkimbilia yule sayyid wake, amwambia inna sayyidati zawjatak, mkeo ambaye ni sayyida wangu, ni nana wangu, qad ittakhadhat laha sadiqa, ana mume mwingine. Mbona hatari? Huku amwambia yule mke mume ataka kuoa mke mwingine, kwa hiyo ataka amsaidie, na huku amwambia mume mke ana mume mwingine, kwa hiyo ataka amsaidie huyu mume sasa, kwa sababu si rahisi na haiwezekani ila kwa dayuthi. Haiwezekani mume apate habari kuwa mkewe ameanzisha alaka kharijia na mtu mwingine kisha anyamaze, ila dayuthi tu, na dayuthi haingii peponi. Dayuthi ni yule ambaye yuaridhia machafu katika familia yake na nyumba yake. Dayuthi ni yule ambaye yajua kuwa mke wangu la taruddu yada lamis, ukimshika mkono enda naye, ukimshika mkono enda naye, na hana habari mwenyewe yeye kimiana. Wako watu wanazo tabia hizo, wako watu yaani yeye hata akaelezwa nini kuhusu mkewe mwenyewe kwake ni sawa tu. Ukimwambia nimeona mtu amemshika mkono, akwambia mimi naona amemshika kichwa, naona amemshika na mguu, kumbe mkono tu, ondoka hapa. Yaani kwake yeye sio kitu chochote. Wako hawa. Sasa si rahisi mtu apate habari kwamba mke wako ana alaka kharijia na mtu mwingine kisha anyamaze, ila mtu huyo ni dayuthi. Huyu bwana kusikia kwamba mkeo ittakhadhat laha sadiqan wa muhibban ghairak, ana mpenzi mwingine isokuwa wewe, hamaki zikampanda. Ha? Mke mwingine isokuwa mimi, mume mwingine isokuwa mimi, tayari ameshachanganyikiwa, yuko tayari kufanya lolote, yuko tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia maswahaba, mtu akirudi nyumbani kwake fawajada ma yuribuhu, akapata kitu kikamtia shaka na wasiwasi ndani ya nyumba yake, Mtume akasema ashuhudishe mashahidi hawa wanne. Yaani umerudi nyumbani kwako ukaona mtu na mkeo, shuhudisha mashahidi wanne. Saada akasimama akamwambia, ya Rasulullah, yani mimi nirudi nyumbani kwangu nione jambo la kunitia wasiwasi, halafu nitoke nenda kutafuta mashahidi wanne, hata nikirudi huyo mtu nitamkosa, simpati tena, itakuwa shatoroka. Amwambia Mtume, nimpate mtu na mke wangu nikatafute mashahidi wanne, wallahi la adribanna unuqahu, amwambia Mtume nitamkata kichwa chake. Angalia ule wivu, maanake si rahisi kumpata mtu kwamba kuna jambo la kumtia shaka kisha anyamaze. Huwa ile hamasa inapanda, Na huyu bwana hamasa ikapanda, amuulize yule bwana nifanyeje? Yule bwana anambia subiri, sijakumalizia. Na huyu mke wako kuanzia ampate huyu mpenzi mwingine, ameamua kukumaliza wewe, turidu an tatakhallaswa mink, ataka kumalize ili apate nafasi nzuri ya kuwa na ule mwanamume mwingine. Na kuthibitisha hilo, amwambia leo usiku, amwambia kama huniamini, wa illam tusaddiqni fatanawam laha al-laila, usiku leo jifanye kama umelala, lakini hujalala, jifanye kama umelala. Wandhuri kaifa tajiu ilaik, muangalie vile atakavyokujilia. Wa fi yadiha shay'un, na mkononi mwake atakuwa ana kitu. Turidu an tadhbahaka bihi, anataka akuchinje kwa kutumia kitu hicho, akusudia kile kijembe. Bwana akaona, mimi alhamdulillah nimesalimishwa maisha yangu, ameniokoa huyu. Usiku ukifika, yule bwana akajifanya yualala, lakini yuko macho. Kwa hiyo mume imani yake inauliwa na mke imani yake inaokoa ndoa yangu. Angalia ule uchonganishaji kule sokoni, ameambiwa kwamba huyu hana aibu nyingine ila ni mchonganishaji tu, akaona ni kitu kidogo, kumbe subhanallah kinaweza kuwafanya wana ndoa wakafikia kutengana kwa sababu ya hiyo sifa. Si sifa nzuri ndugu zangu kabisa. Yule bwana amejifanya kama yualala, mara ameona yule mke ameanza kuzitafuta tafuta ndevu zake, ameanza kupeleka peleka kijembe, akajiambia moyoni, wallahi sadaqa alghulamu bima qal, yule kijana ameniambia ukweli. Anajiambia moyoni, angalia, yuanza kumshikashika kijembe, ndevu, akaanza kupeleka mkono mwingine kana kwamba atakukata. Yule bwana akainuka kwa hasira, akamshika, akampokonya kile kijembe, akamchinja nacho, kamchinja mkewe na kijembe. Na anajua fika mimi naokoa maisha yangu, ulikuwa unataka kuniua yeye huyu. Amemuua, sasa ndo ameanza kubabaika, mimi nimeua. Kisha ametoka yule, amekwenda kuzipeleka habari kwa watu wa mke, mtoto wenu huko ashachinjwa. Angalia ule uchonganishaji namna ulivyo mkubwa, mtoto wenu amechinjwa. Wale wametoka sasa, wamekuja mbio, imekuwa waadui sasa, wamekuja wamemmaliza yule mume aliomuua mkewe. Kisha amekimbilia kule, awaambia mtoto wenu wa kiume huko ashauliwa. Sasa ugomvi na waadui umeingia kati ya familia ngapi? Mbili. Na ugomvi hauingii katika familia tu, unaingiana katika vipenzi vya ile familia. Familia hii ina marafiki, ina vipenzi, itashiriki wale marafiki na wale vipenzi katika ule ugomvi ambao unaendelea. Kwa hiyo ni kama kusema ameuingiza ugomvi kwenye familia mbili, changanya na majirani wake, changanya na marafiki wa hizo familia, wote hawa ameshawatilia ugomvi kwa sababu ya hii sifa moja tu ya kuchonganisha. Na ndio maana hii sifa ikaitwa ni ufasik. Mwenyezi Mungu alipotuambia katika Qur'ani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Mtu akiwaletea habari msikimbilie tu kuzifanyia kazi, kwanza zifuatilieni kuhakikisha. Anaweza kuwa amekuja na maneno ya uchonganishaji. Msije hamaki mukachukua hatua mikononi mwenu, baada ya kuchukua hatua mukajuta baadaye kwa yale maamuzi mabaya muloyafanya. Hamukufanya uchunguzi wala hamukufuatilia haya maneno, chanzo chake ni kipi, yametoka wapi, huyu mtu sifa zake ni gani. Hamukufanya hayo, mulihamaki mukachukua hatua, halafu baadaye fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, baadaye mkaja mkajuta. Kwa ndugu zangu, annamima ni sifa mbaya na annamam ni mtu mbaya. Ni sifa ambayo itatuangamiza na itatuingiza katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atuepushe na sifa hii. Tumwombeni Mwenyezi Mungu aiweke mbali na watu kama hawa, wasipatikaniwe kabisa katika mitaa yetu, majumba yetu na katika marafiki zetu na familia zetu. Mwenyezi Mungu atujalie kupendana, Mwenyezi Mungu atujalie kuelewana, Mwenyezi Mungu atujalie kusikizana, mahaba kati yetu yadumu na yawe ni mahaba safi ambayo ni kwa ajili ya dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asafishe nyoyo zetu, aziregeshe kwake yeye, atujalie tuwe ni waja wema katika uhai wetu, tuwe ni waja wema Katika mauti yetu, na tuwe ni waja wema tutakapokuwa katika makaburi yetu. Kwa haya ndugu zangu, Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.